Ala ni'mati al-Islam wa kafa bil Islam ni'ma, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du. Asmaul asabi, names of fingers: al-ibhamu, thumb finger; as-sababa, index finger; al-wusta, middle finger; al-binsar, ring finger; al-ghansar, baby finger. Wabillahi tawfiq. Ma'a salam.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, ilamu, tambueni, anna qiraata alqurani alkarim, hakika kuisoma Qurani tukufu, yatafau qudratul insani, anyanyanyuliwa cheo mwanadamu. Falmuslimu almutamassiku maa kitabillahi, Muislamu mwenye kufungamanisha moyo wake na kitabu cha Allah, atadabbaru maani, na kuzingatia maana yake, wataalamu kulla ma yatajaddad, na kuifundisha kila kilicho kipya, min maani alqurani alkarim, katika maana ya Qurani tukufu, yanalu ridha Allahi taala wa tawfiqi, atapata radhi za Allah na taufiki yake, min shuuni dunia, katika mambo ya duniani. Qari alqurani alkarim, msomaji wa Qurani tukufu, yajidu barakatan fi rizqi, atapata baraka katika riziki zake. Yashuru shajaata wa quwwata nafsi, atapata ushujaa na nguvu ya nafsi yake. Wazidu imanuhu, na uzidi imani yake. Wa qiraati wa samaihi, kwa kuisoma kwake na kuisikiliza. Wadalilu ala dhalika, na dalili juu ya hilo, qauluhu taala, kauli ya Allah mtukufu, innamal mu'minuna, hakika waumini wa kweli kabisa, alladhina idha dhukira Allah, ni wale ambao pindi anapotajwa Allah, wajilat qulubuhum, basi mioyo zao pata hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na pindi wanaposomewa aya zake, zadatum imana, imani zao zidi maradufu. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na wanamtegemea Mola wao mlezi.
Ayuha almu'minuna walmu'minat, enyi waumini wa kiume na waumini wa kike. Kadhalika min fadli qiraati alqurani alkarim, vile vile miongoni mwa fadhila za kusoma Qur'an, kwa sababu alfawzu wan najati yaum alqiyama, ni sababu ya kufaulu na kuokoka siku ya Kiyama. Haithu yati Qur'ani yaum alqiyama, pale pindi itakuja Qur'ani siku hiyo ya Kiyama. Ala sahabi alladhi kana yakra'u fi dunya, kwa yule ambaye alikuwa akisoma duniani. Wa shafi'an lahu, na kisha Qur'ani itamwombea. Kama qala an-nabiy Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iqra'ul Qur'an, isomeni Qur'an, fa innahu yati yawm al-qiyama, ama kwa hakika itakuja Qur'ani siku hiyo ya Kiyama. Shafi'an li ashabi, kuwa ni mwombezi kwa watu wake.
Wasidqu fil martabi thani min martabi alhalq, na kweli wapo katika daraja la pili miongoni mwa wale viumbe waliopangiliwa. Min alladhina an'ama Allahu alaihim, miongoni mwa wale walioneemeshwa na Allah juu yao. Kama qala Allahu ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu, man yudhillahi wa rasul, na mwenye kumtii Allah na mtume, faulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, basi hawa watakuwa pamoja na wale ambao Allah amewaneemesha. Minan nabiyina siddiqina, katika manabii na wale wa kweli, washuhada wa salihin, na mashahidi na waja wema huko peponi. Farajul alladhina tajarra sidqa, basi yule mtu ambaye anajipamba na ukweli, yuktab inda Allahi sidqa, ataandika mbele ya Allah kuwa ni mkweli. Wa maalumu anna sidqa, na lalofahamika hakika ukweli, darajatul adhima, ni daraja kubwa sana. La yanaluha illa aqda minan nas, hawalipati daraja hili isipokuwa watu wachache. Watakunu fi rijali watakunu fi nisa, na kweli wapo miongoni mwa wanaume na wanawake. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu, mal masihu ibn Maryam ila rusul, hakuwa Masihi Isa mtoto wa Maryam isipokuwa ni mtume. Qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqa, bila shaka amepitia kabla yake mtume na mama yake ni mkweli.
Ayuha almu'minuna ibadallah, enyi waumini waja ya Allah. Waqad qassama Allahu khalqa ila qismaini, na Allah amegawanya viumbe yake katika aina mbili, suadau wa ashqiyau, wema na waovu. Fajala suadahum ahlu sidqi tasdiqi, akajalia viumbe wema ni wale watu wa kweli ni kuamini na wenye kusadikisha.
Wal ashqiyaa hum ahlul kadhib wat-takdhib, na akajalia watu waovu ni wale waongo ni kupinga na kukadhibisha maamrisho. Fama an'ama Allahu ala abdin min ni'matin ba'da al-islam, Allah kumneemesha mja wake neema yoyote baada ya Uislamu, afdalu min as-sidq, ikawa ni bora zaidi kuliko ukweli. Allazi huwa ghadha'ul islam hayatuhu, ukweli ambao ndiyo chakula cha Uislamu na ni uhai wake. Wala bitalahu baliyati a'zam min al-kadhib, na wala Allah hajampatia mja wake mtihani ulikuwa mkubwa kuliko uongo. Allazi huwa maradhul islam wa fasaduhu, uongo ambao ndiyo maradhi ya Uislamu na kuharibika kwa Uislamu wenyewe. Wallahu musta'an, na Allah ni kutaka msaada juu ya hilo.
Ayuha almu'minuna ibadallah, enyi waumini waja wa Allah. Waqad dhamma Allahu alkadhiba faqala, na hakika Allah ameusema vibaya uongo wa kusema. Innama yaftari alkadhiba, na hakika si vinginevyo wale wanaozoa uongo. Alladhina la yu'minuna biayati llah, ni wale ambao hawaamini aya za Allah. Wa ulaika humul kadhibun, na hao ndiyo waongo. An Ibn Mas'ud, kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, radhi za Allah ziwe juu yake. An nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema inna sidq, na hakika ya ukweli, yahdi ila albir, unamuongoza mtu katika wema. Wa inna albirra, na hakika ya wema, yahdi ila aljanna, unamuongoza mtu katika pepo. Wa inna rajula lasdiqu, na hakika ya mtu anakuwa mkweli, hata yuktaba inda Allahi kadhaban, hata yuktaba inda Allahi siddiqan, mpaka anaandikwa mbele ya Allah kuwa ni mkweli. Wa inna kadhiba, na hakika ya uongo, yahdi ila alfujur, nampeleka mtu katika uovu. Wa inna alfujura, na hakika ya uovu, yahdi ila an-nar, nampeleka mtu katika moto. Wa inna arrajula la yakdhibu, hakika ya mtu anakuwa mwongo, hata yuktaba inda Allahi kadhaban, mpaka anaandikwa mbele ya Allah kuwa ni mwongo. Muttafaqun alayhi, wamewafikiana maimamu wawili, Bukhari wa Muslim, Bukhari wa Muslim.
Ayuha almu'minuna ibadallah, enyi waumini waja wa Allah. Qala al-allama Ibn Uthaymin rahimahullah, amesema mwanazuoni mkubwa Ibn Uthaymin, Allah amrehemu. Qauluhu, kauli yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alaikum bisidqi, juu yenu kusema ukweli. Ai ilzamu sidqa, kuwa ina maana ya jilazimisheni kuwa wakweli. Wasidqu, na ukweli. Mutabaqatul khabari lilwaqi, nukuye na habari na jambo lilotokea. Yani an tukhbira bishai'in, yani kukabarisha jambo. Fayaqulu lkhabaru mutabiqan lilwaqi, basi habari hiyo ni kuendana na jambo lilotokea. Waalamu anna alkhabara yaqulu billisani wa yaqulu biarkan, nafahamu kuwa hakika ya habari inakuwa kwa ulimi au kwa nguzo. Ama billisani fahuwa alqaulu, ama kwa ulimi ni kauli. Wa ama bilarkani fahuwa alamal, na kwa nguzo ni kwa kufanyia kazi.